Siachani na familia yako mpaka pale utakaponiachia kitu changu ambacho umekichukua, nitaachana na familia yako.
Kitu chako?
Unajifanya ukumbuki. Rudisha kitu changu, niache familia yako.
Kitu chake? Mbona simkumbuki mtu? Na kitu chake gani?
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia.
Shoga yangu, kuna kitu nilikuwa nakuita.
Niambia shoga yangu.
Kwani mama ya nyumba yupo humo ndani?
Hayupo, nilikuwa nasikia kama anaenda dukani.
Kaa kimya kwanza. Shoga yangu, jana natoka zangu ndani, mnaenda zangu wapi? Sokoni.
Ndiyo.
Nakutana na mume wangu wapi? Mlangoni. Anasimamisha mke wangu, mke wangu anapofika yani tofauti, kama kavurugwa hivi, kachanganikiwa. Ananiambia, oh, mimi huku sijui nimepigwa na radi, sijui tume nini, tumepotezana huku na baba mwenye nyumba, sijui na wapangaji wenzangu. Kidogo anatokea mama mwenye nyumba. Alipotokea sasa, mimi nikamwambia hivi, aya, kuna shida gani? Nikamwambia hivi, mume wangu mimi simuelewi, maana mbona kichwani kama nini ameweuka, anauliza tatizo ndio letu. Shoga yangu sasa akamfanya hivyo usoni. Ashangaa ghafla tu mtu anaanza, mama wa nyumba anapoongea tena mada zikabadilika, anapoongea havieleweki, yani nilikaa simuelewi. Shoga yangu mimi nahisi mama wa nyumba mchawi.
Mchawi?
Sio mchawi tu, ni mchawi wa wachawi. Ila msiogope, uchawi wangu upo kwa ajili ya kusaidia watu, nimepewa na mizimu. Na nipo kwenye harakati za kumtoa ZUWENA ili aache kutunyanyasa.
Shoga yangu, basi mama mwenye nyumba ameenda sokoni.
Nilimwona amepita hapa nje dukani.
Sasa mbona anatokea ndani?
Mimi sijui.
Shoga yangu, hapa kikao kimeshawa. Mwisho akawa makubwa bure ya ZUWENA.
Yale yale.
Mimi naenda.
Karibuni sana.
Asante sana mtaalamu.
Safi sana. Naona ametimiza maagizo baada ya siku 7, naona amerejea. Safi sana vijana.
Mganga,
Niambie.
yani hizo ndani ya siku 7 ambazo umetupa sio salama kabisa.
Ndio. Ndio.
Mtaalamu, zile dawa ambazo umetupatia ulizosema tutembee nazo hatujavunja sharti hata moja, lakini mganga, hamna chochote kilichofanya kazi. Tumelazwa nje. Yaani picha linaanza, tumelazwa nje mganga, nyumba nzima tumelazwa nje. Siku ya pili tumekaa na baba mwenye nyumba, tumekaa tunajadiliana, ghafla radi ikapiga,
Yaani radi inapiga kweupe, hakuna mawingu.
hakuna mawingu.
Mtaalamu, achozungumza ndugu yangu hapa ni sahihi kabisa.
Ndio.
Ndani ya hizo siku 7 tumepata kitu kikubwa sana. Lakini Mungu mwenyewe ndo anayefahamu.
Sawa, nimewasikiliza. Cha kwanza mimi cha kuambia, kwanza nawapa pole vijana wangu. Na nimegundua nyinyi mashupavu sababu masharti niliyowapa hamjakosea hata moja. Sasa ipo hivi. Yale matatizo yenu ambayo mlikuwa mnateseka nayo muda mrefu sasa yanaelekea mwisho.
Ndio.
Na mwisho wake sio mimi. Mimi sina nguvu. ZUWENA amezidi nguvu mara 3. Yaani hizo kwa nazo mimi. ZUWENA ni gwiji wa magwiji. Yaani hata robo siingii. Kwa mimi kwa hili sio tegemezi. Kuna mkombozi katika hilo ambayo ndio mtatuzi wa haya yanaendelea.
Ni nani huyo mganga?
Safi sana. Mama mwenye nyumba ndio.
Mwenye nyumba? Sasa mwenye nyumba anahusianaje na hilo jambo? Kwa sababu mwenye nyumba sio mchungaji, wala sio mhubiri, wala sio mganga, au ni mchawi kama ZUWENA.
Yule ndio mkombozi wenu kwa sasa. Ninachoambia na hakikishia, yule ndio msaada wa kila kitu. Kwa kupitia yeye kila kitu kimeisha. Kila mafanikio yana siri kubwa nyuma yake.
Ni kweli mtaalamu.
Sasa cha kuambia, naomba zile dawa msizitumie tena, ikiwezekana mkazitupe mbali huko au mzichome moto kabisa ziondoke.
Lakini mtaalamu, kweli ulitupatia dawa. Na hapo umesema hizo dawa tukazifukie au tukazichome moto.
Je, haya matatizo yatakuwa yamekwisha?
Matatizo kwa sasa yatakuwa yameisha, sababu mkombozi wenu ni mama mwenye nyumba wenu.
Mganga, unatuhakikishaje kuhusu hilo? Kwa maana hatuelewi. Mimi mpaka sasa naogopa kurudi nyumbani kwangu. Naomba unihakikishie.
Mnaweza mkaenda, kila kitu kimeisha.
Vipi mke wangu?
Mume wangu maji umepata?
Nimeyakuta hapo.
Umekuta hapa?
Nimeyakuta hapa, nimechukua nimeanza kuoga nikajua umeweka wewe.
Maji hayakuwa yako, maji ya kwangu mimi, kwa nini uchukue wewe?
Kwani maji yako kwa sina kwangu mimi?
Sio yako, maji ya kukuta hapa maji sio tatizo, maji ni ya kwangu mimi, sio yako wewe.
Najua kabisa ameweka mke wangu ndio maana nimechukua nimeenda kuoga. Kipi kibaya?
Maskini ya Mungu. Ndio shati bananga mwanangu. Yaani umekoroga, umelikoroga, umeharibu kila kitu mume wangu nakwambia. Maji ya kwangu mimi sio yako, huwezi kuna nini kuoga wewe kabla sioga mimi.
Sio kushangaa maji yako, kwani mimi siwezi kuoga maji yako? Ha? Kwani kusiku na maji mengine ndani? Maji yamesha humo ndani. Mbona sikuelewi mke wangu? Ha? Mbona sikuelewi? Wewe mke wangu na nini? Una shida gani? Mke wangu vipi mbona sikuelewi? Oya, sikia. Kuna maji mengine ndani utachukua utaenda kuoga. Manake sikuelewi na nini unamunya munya.
Ndio kashale koroga jamani. Maskini. Ngoja tu nimpate shoga yangu jamani.
Sasa Zuena, mimi nimekuita hapa sio kwa ubaya na wala sio kwa ugomvi. Siku ile uliniambia nikirudisha kitu chako utaacha kusumbua familia yangu. Ni kitu chako gani? Mbona sina kumbukumbu nacho?
Kwa unajisaulisha. Unajifuta kumbukumbu kabisa kuona kitu changu umekichukua. Tazama hapa hapa. Fei.
Naam dada.
Hebu njoo mara moja nikuagize.
Sawa.
Fei mdogo wangu.
Naam dada.
Naomba uende kwa Sajani ukanichukulie mzigo wangu. Ila hakikisha unavyochukua ule mzigo usipitie sehemu yoyote kucheza. Naomba ukauchukua urudi nao hapa, fanya upesi. Vivyo mimi nitavimalizia.
Sawa.
Fei, nakukabidhi mzigo, hakikisha nampelekea dako Zuena. Huu mzigo ufike salama, hata mtu akisimamisha usisimame. Aya, nenda.
Nini hicho umebeba?
Sijabeba kitu.
We usinitanie, mimi ni mtu mzima. Nini hicho umebeba?
Sijabeba kitu.
Umeficha nini huko nyuma?
Sina kitu.
Naomba hapa.
Sijabeba kitu.
Naomba hapa.
Sina kitu.
Unataka nitumie nguvu? Naomba hicho.
Taki, taki.
Nenda huko.
Nasema kwa dada. Dada, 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 dada.
Wewe nini?
Kuna mtu amenyang'anya kule mzigo wako.
Wamekunyang'anya?
Ndiyo dada.
Aliyekunyang'anya unamjua?
Hapana, ndo namuona leo.
Umekucha. Au ulipitia kwenye michezo yako umepoteza?
Hapana dada.
Haya, ingia ndani.
Naomba hapa.
Sina kitu.
Unataka nitumie nguvu? Naomba hicho.
Taki, taki.
Nenda huko.
Nasema kwa dada.
Nadhani umeona. Ninachokitaka ni mzigo wangu na si vinginevyo.
Kumbe.
Shida gani jamani?
Wewe twende. Shoga.
Kulikoni bwana?
Wewe. Yaani jana nimeandaa maji ya kuoga kuweka pembeni. Sasa kabla sijaenda kuoga nakwambia sabuni ikawa imeisha. Sasa nimetoka kwenda kununua sabuni. Nakuja pale maji niliyokaandaa ameenda kuyaoga mume wangu chooni ambaye tuliokaweka na tulioka kwa mganga.
Ah? Subhanallah. Wewe ya kweli au unanidanganya?
Nakwambia hapa sielewi nafanyaje. Nimetingwa, nimevurugwa mpaka basi yani.
Na Mungu umeabananga mwanzo. Shoga yangu umeabananga. Mimi sina hata cha kukushauri. Hapa tunafanyaje sasa?
Sijui cha kufanya, ndio maana nimekuita nikuelekeze, sielewi naenda kufanya nini mpaka dakika hii. Yaani ninapokuambia uko ndani akukaliki moto umewaka. Yaani mume wangu anakuambia sijui ana matatizo gani, anakuwa kama anataka kufa hivi.
Ah?
Mkangu.
Umesikia?
Mkangu.
Umesikia? Huko akukaliki huko.
Bwana tena watu kamsaidia kwa.
Nakwambia. Wewe matatizo gani? Kimekuta nini wewe?
Wewe kwa majibu. Shema na shida gani? Jamani shemu. Sijui ana matatizo gani jamani? Kimemkuta nini huyu?
Mungu wangu wewe.
Mbona una matatizo gani jamani? Wewe kimekuta nini?
Na ushe jamani sasa amefanyaje sisi? Mungu wewe.
Jamani, unakaa nataka kufa hivi.
Kwanza. Subiri kwanza, tulia kwanza. Shusha pumzi kwanza, tulia kwanza. Subiri nikupe ushauri. Ila hapo tatizo limekuwa kubwa humu ndani. Kwa hiyo hamna jinsi ya kufanya. Naona kwamba kama jibu kule. Yaani sasa tena kumpunguza kuwasha. Hili tatizo bwana limekuwa kubwa. Yaani hapa tumeabananga. Umeelewa? Sasa hapa mimi tumchukue, tumpeleke wapi? Kwa mganga, tumrudishe kwa mganga tukamwambia bwana hatuelewi mtu anawashwa tu, tatizo ni nini hatujui. Umeelewa? Bila hivyo tunamkosa. Shoga yangu.
Sawa, mimi niko labda tufanye hivi.
Sawa.
Haya.
Twende tukamchukue.
Haina shida.
Kwa majina naitwa Modric Ernest David Maundi aka Young White. Kwenye hii filamu cheza kama mtu fulani hivi moga moga, muongo muongo sana, inajiamini kumbe sana lolote. Alafu pia ni cameraman, director and editor kwenye hii movie, pia storyteller. Movie yetu inasimulia maisha fulani hivi ya watu ambao wanayapitia na haya siku zote yapo. Tusameane kidogo mimi na kigugumizi kwa sababu leo nimekula ubwabwa wa samaki. Pia tunaomba msisahau kusubscribe, kulike, comment katika channel yetu inayokwenda kwa jina la Young White Films. Pia utakuwa umefanya vizuri sana endapo ukijaribu kushare. Yaani unabofya kile kengele, ile pale subscribe ndani, afunga kile kengele ili kupata taarifa zote za ile movie tunapopost. Sio mnaelewa nilivyoongea haraka haraka? Na pia unatakiwa ushare, share, share. Unaona share pap kwenye magrupu mbalimbali, kwenye WhatsApp, mitandao ya kijamii yote ili watu waweze kutazama. Tunashukuru sana. Amina.